Na hizo ni kulingana na ahadi ya Rais William Ruto akizunguka area hii akiomba kura. So stima itakuja. I don't want you to have any doubt, kwa sababu tayari contractor amerudi, consultant amefika. Administrative units, vile mumesema, ni kweli, ma sub locations na locations ilikuwa gazetted 2018, 2019 across the country, sio hapa peke yake. Na when the president akiingia kazini, ofisini, alipata ya kwamba tulikuwa na administrative units mingi sana kuliko pesa ile tulikuwa nayo. So tumekuwa tukifanya ile inaitwa implementation tukiendelea mbele. Lakini hapa nitaenda kuongea na waziri wa Interior ili aharakishe administrative units ya area hii, kwa sababu in any case it is a security zone, inataka hawa administrators wawe hapa. Na kwa sababu ya hiyo, hata leo hii tukiongea, kuna mzee aliongea hapa akasema hii division yetu inaitwa Shamboli au Sambuli something. Eh? Sambuli. Na Sambuli, wacha niwaambie leo, tukiongea saa hii, Deputy County Commissioner yuko ndani yetu hapa, amekuwa posted Shambuli. Amekuja Mwangangi, sijui ako wapi, lakini ako area hii. Ya, Mwangangi ako hapo, that is your new DCC. Lakini nimesema ya kwamba wacha yeye ajuane na wazee, ajuane na area, akizunguka aangalie ofisi, alafu nitaenda kuongea na waziri wa usalama ili akuje afanye kikao na afanye ceremony ya installation very soon. Atakuja kuinstall yeye ni waziri wa usalama ambaye atakuja Shamboli. Na ile zingine atakuja kutangaza mwenyewe kwa sababu atajua ni gani itaanzishwa, gani itafuata ingine, ili hiyo kazi yote ifanyike kwa njia mzuri. Otherwise, mambo ingine ni mambo ya kuendelea kuongea. I want that school, that girls school, Bwana mjumbe, tutarudi hapa kuzindua, we are coming. Mimi nitakuja mwenyewe kulaunch na kucommission hiyo shule. Siku ile itakuwa tayari, nitakuja. Alafu tuangalie vile tutaendeleza maendeleo ya pande hii mpaka hapa ikutane na Wajir, Wajir ikutane na Nairobi, na kila mahali iwe sawa. Huyu msichana wenu Umi ni mtu wa bidii sana kwa serikali, na sio bidii peke yake huko, kila saa anafikiria nyinyi hapa, kila saa anasema sijui wapi, sijui Lac Bogol, wapi. Yeye anafanya kazi mzuri. Nataka kumshukuru na mpigie makofi kwa sababu ni msichana anasimamia maslahi yenu kwa njia ya kipekee. She is one girl that is working very hard, one PS that takes her job seriously, and we are proud of her as government and also as a people of this country because she is doing her great job. Tumekuja leo tena na mambo, vitu kadhaa, ili unajua kwa kikwetu ukienda mahali huendi bure, kwa sababu labda uenda hapo, labda uangalie, upende msichana, sasa uangalie unataka kuoa au unataka ng'ombe, unataka, lazima uende kama mtu muungwana, mtu mzuri. Leo hii tumekuja na vitabu, vitabu mingi sana hapa shule. Tumekuja na chakula ya kutosha, gunia 300 ya mchele tumelete, ili tukimaliza hii kazi tutagawia watu wa hapa. County Commissioner atapanga vile atagawia watu. Gunia 260 ya maharagwe imeletwa ili hata na sisi mupate nafasi ya kukula na Kusherekea siku ya leo. Otherwise, wacha nitamalizia hapo na niseme ya kwamba tunataka tushukuru traditional dancers, wazee na wakina mama. Wamekuwa watu wa bidii, bado wanaweka ile utamaduni wetu, wale Waafrika wote lazima waweke. Na kwa hivyo tumeongea na hii wakubwa hapa na tumesema ya kwamba kila kikundi tutapatia 100,000, hao wazee wapewe 100,000, wakina mama hao ma PSS wamechanga 100,000 ili waende waendelee. Kama wanataka kununua nguo ya ngoma wanunue, kama wanataka kutembea kwa Wajir watembee, hiyo ni yao, waamue wenyewe. Beef Girls, the new school, we are giving them again chai, bread, about 100,000, waende wakunywe chai na soda na chakula ya watoto. Beef mixed also wanapata another 100,000 yao. Tayari tumepatia primary, wako sawasawa. So hiyo tunasema tu sisi, kwa sababu sisi ni watu wadogo, tumechanga changa kidogo ili tuhakikisha kwamba watu wetu wanapata kitu, chakula, hata kikombe ya chai wakirudi. Otherwise, nataka niwashukuru, nataka nyinyi muweke amani, muendelee na mambo ya SHA, hiyo maharambee ya SHA, ya mambo ya afya lazima ikome. Na tukitaka kukomesha mambo ya harambee na mambo ya kuuza mangamia, lazima sisi zote tufanye registration, tuwe registered kama members of SHA, alafu SHA itasaidia. Ninasema hivi kwa sababu sisi zote tunakatwa huko Nairobi, na hiyo pesa imesanywa, iko kwa account, na hiyo pesa inakungojea. Ukipata shida kidogo, ukienda matibabu inalipwa. So usipoteze wakati kukaa hapa bila kukuwa member ya SHA. Kata SHA, endelea na kukata SHA, endelea na kuhakikisha kwamba hata watu wako wale, kama wewe ni mzee, bibi yako na watoto wote umeandikisha. Kama wewe ni mama, hakikisha kwamba mzee na watoto wameandikishwa, ili mambo ikitokea ile sio mzuri, tayari SHA itakusaidia. Ya pili ni mambo ya kipande, identity cards. We need to ensure that you are a Kenyan who is able to access any service in this country. You have a right. Don't waste time. Meza iko hapa, lakini endelea. Wale wote wamehitimu, kila mtu, kwa sababu hata ile vikwazo ile ilikuwa zamani imetolewa. Mtu ajiandikishe apate kipande yake. Upate kipande yako ya kutumia kama unataka title deed, kama unataka kuSHA, kama unataka mambo ingine yako. Kata kipande. Ikifika siku ya kura, utakuwa na haki ya kupiga kura kwa mwenye unamtaka. So kata hiyo kipande, kila mtu apate ID yake, ili kila mtu ajulikane huyu ni Mkenya na huyu ako na haki ya kuhudumiwa na public service mahali popote. Otherwise, nataka nitamatishe na niseme ya kwamba ninawashukuru sana sana. Tutarudi hapa tena na tena tuhakikishe ya kwamba serikali imeendeleza.